Toka nje basi nikuone ulivyo. Muda wote tu unajaribisha nguo mke wangu. Mke wangu haumalizi tu. Najua kitu kikiwa kipya bwana. Tunaweza kukuta anajaribisha huko karibia hata masaa 6. Hatoki. Nione ilivyokukaa mke wangu. Hey, mke wangu. Hey, jamani. Sasa unakuja kujaribisha tu mke wangu leo unatumia saa zima jamani. Toka nje nikuone mwenzio ulivyopendeza. Wow. Cheki ulivyopendeza mke wangu. Kama nilikupima. Na hiyo shape. Kweli najua kuchagua mke wangu. Unajua sikuamini kama hiyo nguo itakukaa namna hiyo mke wangu. Ah, kweli mimi najua kuchagua. Kama tulienda wote nikakupima pale pale. Kiukweli kwa jinsi ulivyopendeza, hakuna ofisi yoyote inaweza ikakunyima mkopo mke wangu. Eh? Mke wangu kumbe una kishepu eh? Kweli wewe mtoto mashallah. Yaani na hiyo nguo imekuenea kama nilikupima mke wangu.
Asante, nimependa.
Na mimi na furaha sana mke wangu kusikia hivyo. Asante mama. Sasa mke wangu, mimi naenda kwa rafiki yangu mara moja. Tutaonana baadaye.
Zuri. Zuri. Kama umekuja kwa ajili ya zile mada zako, mimi hapa sizitaki. Ni bora uende.
Wewe naye mada gani wewe? Cheki sura ilivyokosa nuru. Sasa sikiza nikwambie, mimi nimekuja na mchongo mpya. Sijui unanielewa nikiongea kuhusu mchongo mpya. Mchongo mpya kabisa. Mimi hapa nishapewa changu. Nimekuletea chako. Au mwenzangu hutaki hela? Hutaki hela ulivyokupa shida wewe. Sasa sikiza nikwambie. Hii hapa hela nimepewa nikupe. Hii hela hii ya vocha tu hii. Hii ni ya vocha. Sasa mjifikirie kwenye akili yako. Mtu anakupa 20,000 ya vocha. Na wakati huo mume wako tu ya chai 500. Sasa ndo utachagua. Haya, hii hapa hela. Shika.
Siwezi kupokea hela wakati sijui imetoka wapi.
Imetoka ule mtu aliyokuambia. Wewe vipi wewe mbona unajizima data? Ashika. Shika, acha kujiwazisha hapo wakati unalala njaa. Muone. Alafu ukitaka kupata zaidi ya hizo utaniambia mimi ndo nitakuunganisha. Sijui unanielewa?
Lakini Mode, naomba hii iwe mwisho kwa sababu kumbuka mimi na ndoa yangu. Itakuwaje sasa mume wangu akijua?
Una ndoa? Hiyo nao ni ndoa? Acha mapepe wewe. Kwa hiyo ukishakubali utanipa taarifa mimi, sijui unaelewa? Kwa hiyo nikamwambia umishe fresh. Tumeshamaliza.
Bana Mode, mimi mambo yako mimi siyataki.
Utaki kama umepokea au utataka tu.
Hivi nyinyi si mnajua kama hiki kikao kinahitaji watoto wote wawepo hapa?
Ndio mama.
Sasa mbona huyo mwenzenu mpaka dakika hii hajafika?
Mama, labda yupo busy na mambo yake, atafika jamani.
We mjinga eh? Hili swala lina umuhimu kuliko hata mambo yake yote. Alafu bibi yenu kila siku ananisema mimi ndo natia uzito, kumbe nyinyi ndo mnayetia uzito.
Sasa mama, sisi tufanyeje? Maana kapewa taarifa ila mpaka sasa hivi hajafika.
Acha kujiongelesha na wewe, hebu mpigie simu haraka hapa aje.
Mimi sina salio.
Jamani, chelewa kidogo tu mnanisema, kwani si nimekuja?
Acha mdomo na wewe, kaa hapo tuongee.
Mama Zuri, hivi mambo yenu ya uchawi uchawi hamjaacha tu na vikao vyenu vya kijinga jinga hivi. Ha, nyinyi mkoje nyinyi? Na nyinyi watoto wadogo mnajifunza mambo ya uchawi uchawi.
Kwani wewe uliitwa hapa?
Shindwa
Eh? Kilichokuleta kitu gani?
Ah, kelele.
Waangaliana hata haya, nenda. Kwanza hiki kikao hakikuhusu. Sijui nashangaa kimekuleta kitu gani hapa.
Kwani mama, ni hayo hayo mambo yenu tu.
Kelele na wewe hapa. Naomba mnisikilize. Bibi yenu amepiga simu, anataka nyinyi wote Twende kule ili tukaangalia ile mikoba na tujue nani atakayelisi ile mikoba.
Mama, kama hiyo mikoba ni mizuri kwa nini usichukue wewe? Kwa nini tuambie sisi ndio tuchukue?
Mimi nimeshafikisha ujumbe. Sitaki maneno mengi. Kesho mapema mjiandae. Nafikiri mshanielewa. Maana naona mtaanza kuniuliza uliza maswali. Yaani baada ya hapo tena hiyo kazi ni ya kwenu. Nimeshawaambia, nafikiri mshanielewa. Msiniletee mambo yenu ya ajabu.
Kwani dada zangu, nyie mmekubali?
Mimi ndo hata sitaki kusikia kuhusiana na hayo mambo. Ni kwa vile tu wazazi wamepanga, sisi tutafanyaje?
Siku ikifika, twendeni, tutajua huko huko.
Msikieni huyu jamani. Mbona nakubali haraka haraka? Huyu mwenzetu mchawi nini?
Mwenzangu, hata mimi nashangaa. Haya, ngoja mimi niondoke zangu.
Basi msemeseme sana na nyinyi.
Unaenda wapi? Kesho ikifika jiandae.
Hapo hapo nimekuchoka dada. Naomba utoke kwenye nyumba yangu, nataka nyumba yangu. Sina masiara na wewe. Fanya utoke kwenye nyumba yangu, sina masiara na wewe. Nini? Nini unikueleke nini? Nimekuvumilia mara ngapi?
Nakuomba dada, ikifika tu saa 3 mwenyewe mimi nakuletea pesa yako.
Saa 3 kitu gani jamani? Kwani mmeambiwa hii nyumba ya msaada? Eh? Hii nyumba ya msaada. Na wavumilie miezi mingapi na dai na umeambiwa hii nyumba ni ya nini? Ya wapangaji. Mimi nataka hela yangu ndio inaoniweka mjini. Sawa ndugu yangu, mwambie wewe na huyo kibaraka mumeo. Nataka hela yangu. Saa 3 kamili niko hapa. Sasa wale wako saa 3 kamili niwepo hapa afu msinipe hela yangu. Nabeba godoro, kitanda, kila kitu nje. Mtalala pale ndio nitawapa msaada wangu wa mwisho. Ikifika saa 3 hela yangu sijaipata, ameni. Hii nyumba sio ya msaada. Mmenisikia? Kama mnavyonikimbia kwa mtaani na hapa ndio hivyo hivyo, naombeni ameni niweke mpangaji mwingine, hii nyumba ni ya biashara. Sawa? Saa 3 kamili niko hapa. Tusitaniane.
He, shoga yangu Zuri, kumbe unadaiwa kodi. Jamani binti. Alafu nyumba yenyewe ndio hii. Hichi kibanda hiki, mtu anakuja anaingia, anatoa vitu vyako kisa tu kodi. Na ingekuwa nyumba nzuri ingekuwaje? Nimesikitika sana kukuta hichi kitendo kinaendelea hapa shoga yangu Zuri. Lakini siwe kesi, mimi nataka nikusaidie. Kuna yule mtu nilokuambia, nimekuletea namba yake. Ukimpigia tu naamini kabisa atakusaidia. Yaani atakusaidia mara moja.
Mode, kama una njia nyingine ya kunisaidia ni bora uende. Ni mara ngapi nimekwambia kwamba mimi sitaki hayo mambo yako? Kwa nini hutaki kuelewa?
Yaani hapo tu ndo nashindwa kukuelewa shoga yangu. Sasa huyo mume wako ameenda kazini, akirudi hapa hiyo senti 1000 tu ya kule inakupa shida. Hiyo hela ya kodi mtaipata? Na kuuliza hiyo hela ya kodi mtaipata? Kula shida, kodi ndo kama hivyo. Mimi nataka nikusaidie, bado unaongelea habari za mume wako. Nisikize mimi Zuri rafiki yangu. Yaani mimi leo kabisa sitaki kugombana na wewe, nataka nikusaidie. Mimi nakupa hii namba. Umtafute huyu mtu atakusaidia. Sijui unanielewa? Ngoja nikupe shoga yangu. Mimi sitaki uteseke. Eh? Mtu anaingia kama vile chooni. Anatoa toa hivi vyombo, hapana. Ngoja nikupe namba ya huyu mtu. Aya, andika hiyo namba. Shika shoga yangu, acha kufikiria wakati unajua kabisa hela huna na mume wako akija hapa hela hana. Shika. Sikiza Zuri, huyo mtu naomba umpigie. Tuachane na mambo yote yaliyopita. Mpigie ili aweze kukusaidia. Umenisikia?
Lakini Mode, unajua mimi ni mke wa mtu.
Achana na hizo habari za mke wa mtu. Na kisha kabisa unampigia simu unamuelezea shida zako. Mimi nimemaliza.
Halo. Naongea na
Ongea basi haraka haraka nani?
Ni mimi.
Wewe nani? Hapa mimi. Tambulisho, tuna mambo mengi ya kufanya.
Ni mimi Zuri. Zuri.
Zuri. Niambie wewe.
Samahani, nilikuwa nakuomba
Bila samahani.
kama unaweza kunisaidia kiasi kidogo cha pesa, maana nina matatizo.
Pesa tu kama kuna kingine.
Ni hilo tu, ukinisaidia nitashukuru sana kakaangu.
Basi imeisha, imeisha Zuri, sawa.
Sawa.
Sasa jiandae andae hapo tukutane sehemu na nakusindikiza hapo ili nikupatie hicho kiasi, sawa?
Sawa.
Haya, sawa. Basi nakutumia hapo location.
Ah, mwanangu huyo.
Ah, shikamoo mama.
Marahaba. Upo? Nipo mwanangu. Naona mwanangu umependeza hatari.
Kama unavyoniona niko lele lele mode. Hey.
Yaani umependeza hatari. Unajua umependeza? Umekuwa toto toto.
Ndo kawaida yangu.
Bonge la toto.
Yaani kupendeza mimi ndo kawaida yangu. Yaani kama unavyoniona, yaani ukiniangalia juu mpaka chini, yaani kila siku ndo pigo zangu. Yaani sio leo tu. Yaani kila utakapokutana na mimi lazima niwe nimedamshi. Sio unanielewa?
Nakuelewa mwanangu. Haya, na huyu naye nani?
Huyu shoga yangu.
Shoga yako? Nakujua mwanangu, pigo zako una baya.
Ah, mimi ndo modo shikitaa wewe.
Yaani ninachokupendea mwanangu wewe umechangamka. Sio kama yule mwanangu mimi Zuri, nakwambia mtoto kalegea mlenda umekwisha kazi.
Sasa wewe mama, alichokufanya kwa muozeshe ni nini?
Ah, Zuri. Karibu. Mambo. Mbona umechelewa? Usafiri gani? Karibu. Unaogopa? Karibu bwana. Usiogope sasa. Karibu. Mkae. Kaa hapa, sogea. Ah, usiniogope bwana Zuri. Sogea huku. Sogea. Aka. Hivi ulisema dawa shilingi ngapi?
60,000.
Ah, sawa, nitajazia basi. Itakuwa laki hapo, sawa. Ah, sogea kwa huku basi. Usiniogope, eh? Usiniogope mrembo. Ah, sogea mamangu. Ah, mtoto mzuri wewe jamani. Niangalie basi. Unaogopa nini kwani? Eti, shida nini? Njoo bwana. Zuri. Usiniogope bwana. Kama 60,000. Ah, unaenda wapi sasa? Tulia. Ah, vipi sasa wewe? Mbona kama mtoto bwana? Hebu acha mambo yako bwana. Sogea huku bwana. Ah, unalia nini tena? Unalia. Hizo pigo za kishamba unaniletea wewe. Hebu sogea bwana, acha mambo yako. Wewe vipi?
Yaani pale kumwozesha ndio umekosea.
Sijakosea mwanangu, mtoto wa kike akishakuwa anatakiwa aolewe.
Ndio hivyo sasa umeendekeza shida, hizo ni shida pia.
Haya ndio, haya tuachane na hayo mwanangu.
Niambie.
Una 500 hapo mwanangu?
He, we mama we, 500 na watoto wanne sijui watano. Sasa unafanya kazi gani mpaka unashindwa kupewa 500?
Ah, shogangu, kuwa na watoto sio shida. Wewe kama unataka kunisaidia nisaidie tu mama yako.
Ngoja nikuangalie.
Wala sio tija kabisa. Ndio nachokupendea mwanangu wewe.
Hii hapa. 5,000. Hey. Shika mkate hata dagaa leo macho kula mboga za majani.
Nakupenda mwanangu.
Ndio hivyo.
Umependeza uko pambe.
Kupendeza kawaida yangu.
Hatari. Ila mwanangu kitu kimoja.
Niambie.
Huko kurukaruka kwenu huko mnakorukaruka. Naomba mruke lakini msije mkaruka na mume wangu.
Mume wako unaishi naye nyumbani?
Hey. Mnanijua mnanisikia.
Mimi nikajua mtoto wazimu kumbe na mama. Yaani yule mume wako wewe.
Hey.
Yule mume wako yule.
Mume wangu huyo huyo.
Ana nini? Yaani unaponiangalia juu mpaka chini unaweza kutembea na wewe mume wako.
Sijui lakini ndio nishawaambieni.
Wewe.
Yaani lukeni huko huko, nikisikia mmeruka na mume wangu ndio mtanijua kama mimi nani.
Alafu na wewe mama, hiyo hela utakupokonya wewe.
We nini wewe, sijui kubaruzwa tu wewe.
Abaruzwe nani? Wewe mwenyewe hapo ulipo unaziki mwili mzima.
Eti mume wake sasa ana nini huyu? Angekuwa mume wake nani singetuomba hela yetu. Hizi shida hizi wewe acha tu shoga yangu.
Shida nini? Kama shida hiyo 60,000 mimi nakupatia. Si usema shilingi 60,000? Mimi nakuongezea na kuwa 100. Sawa mama? Usilie sasa, nyamaza. Nyamaza. Kwa vizuri mtoto wewe unachanganya unavyolia tu. Sasa sikia. Acha mimi nitoke hapa mara moja nikasome ramani. Si unajua mke wa mtu. Nyamaza basi usilie Zuri. Sijui basi nikaangalia ramani hapa afu nakurudia sawa? Nimeacha pochi yangu pale mezani sawa? Aya, usilie mama. Usilie sana. Soma ramani hapo chapu nakuja. Nakuja hapo sawa?
Au ndo ameshanikimbia? Na kwa nini aache pochi haina kitu? Kweli nimekamatika. Najuta mimi. Najuta. Haya yote aliyotaka ni Mudi. Mudi ndo kasababisha. Najuta kwa nini nilikubali kuongea na huyu mtu. Nimeshaingizwa mjini tayari. Dada, habari? Poa. Samahani, eti naweza kukuuliza swali?
Hamna shida. Hapa nilikuwa naingia nayo unafahamu?
Yule tapeli.
Huyo huyo. Ndio ulikuwa naye?
Nilipita naye hapa.
Yule kaka tapeli, pole dada yangu. Wewe sio mtu wa kwanza, dada kibao anafanyia hivi. Pole dada yangu, umeliwa. Pole.
Mke wangu. Mke wangu. Najua naye kufanya ukose furaha ni yule dada mwenye nyumba tu. Maana yule dada anaongea kama cherehani. Lakini haitakiwi ukamjali mke wangu. Na haitakiwi ukakosa furaha mke wangu.
Hivi unaweza kaniambia ni muda gani ambao ametuvumilia? Sidhani hata kama ingekuwa ni wewe ungeweza kipindi chote hicho. Ni haki yake kuja kudai. Ni haki yake kuja kutoa vyombo nje, ni haki yake.
Sijakataa kuwa ni haki yake mke wangu. Lakini ndio kweli akose utu. Ndio maneno yanamtoka vile. Sijapata kuona mimi.
Utu? Unazungumzia utu gani? Ungetafuta na wewe vya kwako, ukawa unauzungumzia huo utu ukiwa kwenye nyumba yako. Hii ni mali yake, ana haki ya kufanya vyovyote anavyojisikia.
Lakini usijali tena mke wangu. Maana hilo tatizo tayari nimesha clear. Kwa hiyo mke wangu hatakiwi ukajali tena kuhusu hilo. Maana kuna hela nimeipata. Hivyo nikaona nimpigie simu. Na tayari nimesha clear, nimemtumia hiyo hela. Maana niliona nikikutana naye na jinsi anavyoongea yule dada. Nisingekuja saa hizi nyumbani. Kwa hiyo nimesha clear deni miezi 6, hata kusumbua kabisa mke wangu.
Umelipa kodi?
Tayari nimeshalipa.